E bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen katika mitandao ya kijamii na of course vimekuwa vikitokea ni kwa sababu ya sababu fulani au reason fulani ambayo of course vinakuja ku make up attention kwa watu wengi, lakini pia vinakuja kusambaa na kuspread na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wengi ambao wanakuwa wanahusishwa katika hivi vitu basi wanakuwa ni watu ambao ni masuperstar wakubwa au macelebrity wakubwa ambao wako na numbers nzuri sana katika mitandao yao ya kijamii, lakini pia na katika platform mbalimbali ambazo wanakuwa wanatumia kuweza kusell out kazi zao ili mwisho wa siku ziweze kuonekana na kuweza kuwafikia watu wengi ambao consumer, jinsi ambavyo wakiwa wengi zaidi ndivyo ambavyo wanazidi kutengeneza maokoto yanazidi kuongezeka kwa namna moja nyingine. So hawa ni macelebrity ambao of course wamewekeza katika energy kubwa sana kuhakikisha mziki wao wanaofanya unazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana sana sana, na sio wengine bwana, ni Diamondplatnumz na Zuchu ambao hawa bwana wamekuwa hapo katika record label moja ambayo ni Wasafi Record Label ambayo of course ipo chini ya Diamondplatnumz na ndiye ambaye amekuwa moja kati ya watu ambao ni mwenyekiti pale, anaicontrol na kuendelea kufanya kwamba endelee kufanya vizuri zaidi, na imekuwa ni record label ambayo inayofanya vizuri sana kipande cha East Africa, lakini pia na Africa kiujumla. So kuna vitu ambavyo vimekuwa viki happen ambavyo hivi bwana vimeonekana kwamba vimekuwa viki exist na kuweza kuwa support wasanii, lakini sometimes pia vimekuwa viki exist na kuweza kuwapotosha wasanii katika line ambayo wanakuwepo. So moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwa happen bwana, kimeonekana kabisa kwamba kimeweza kudistort kabisa ile mindset ya baadhi ya wasanii ambao wapo katika record label hiyo, na moja kati ya msanii huyo bwana ni Zuchu, ambaye huyu bwana amekuwa ni moja kati ya talent ambayo tunaweza nikasema ni tunu ya Tanzania, kwa sababu mziki anaotengeneza umekuwa ni mziki ambao ni wa kitofauti, ana creativity kubwa na ubunifu mkubwa, lakini pia analeta ladha tofauti tofauti katika mziki wake, na ni msanii ambaye ni versatile, naweza kusema anajua kunyambulika kutoka katika mziki fulani, kutoka Bongo Flava kwenda mapiano, mapiano kwenda R&B, R&B kwenda mziki wa singeli na mziki tofauti tofauti ambayo hiyo yeye ana uwezo kuifanya, na mwisho wa siku hii sifa ndiyo ambayo anazidi kumfanya pia azidi kutengeneza dusko au maokoto mengi sana na kujitengenezea nafasi ambayo inakuwa ni kubwa zaidi ya kuendelea kuhakikisha kwamba anakuwa ni moja kati ya maartist ambao analeta chachu kwa asilimia kubwa sana, especially kwa wasanii ambao ni wa kike. Kwa upande wa Tanzania kidogo kumekuwa ni wako wana idadi ndogo, lakini pia kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana kwa sababu unamuona Zuchu na unamuona msanii kama Nandy ambao hawa wote wamekuwa na wanafanya vizuri sana. Tofauti tu ni kwamba Nandy yuko na record label yake African Princess, lakini Zuchu yupo under Wasafi. So kuna tofauti hapo, lakini wote wanatoa mahits ambayo yanafanya vizuri sana huko mtaani na kublow up kwa kiasi kikubwa sana. So kitu ambacho Diamondplatnumz ameweza kukifanya kwa Zuchu of course kimeweza kumpa alert ambayo ni kubwa sana na kuweza kuonesha kwamba kuna favor kubwa sana ambayo amekuwa akiipokea kutoka kwa Diamondplatnumz, na anahitaji kuweza kuitumia hii favor kuhakikisha kwamba mziki wake unaenda viral sana, kwa sababu idadi ya wasanii ambao wako Wasafi ni wengi sana, lakini kwake yeye imeonekana kwamba ni kitu cha bahati sana kuweza kujikuta kwamba anapata favor kama hizi kutoka kwa Diamondplatnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni kitu ambayo of course imeweza kumfanya pia Zuchu aweze kuremind na kuweza kuona kwamba kweli kuna favor kubwa ambayo amekuwa akipata, kwa sababu ukiangalia record label kama record label ambayo ni ya nyumbani naweza nikaitem, imekuwa iko na wasanii right now, wasanii ambao ni wengi sana. Yupo Mbosso, yupo Zuchu mwenyewe, yupo Diamondplatnumz, yupo Lava Lava, lakini pia yupo Dvoice right now. So hao wote wapo under record label moja, lakini wote wanahitajika kuweza kufanya kazi na kazi zao ziweze kusikika kwa asilimia kubwa sana. So kupata favor kuwa unatengenezewa mazingira ya kuachia ngoma iweze kuspendi kwa muda mrefu, iweze kusikika kwa muda mrefu, hilo ni jambo ambalo ni zuri, kwa sababu tumeanza kuona kwamba alianza kutoa Lava Lava ngoma yake ambayo inaitwa Kibango na ikaweza kufanya vizuri, lakini imepewa only almost kama Wiki moja na kidogo Diamond Platnumz anakuja kutoa Komasava, yani anakuja kuifunika na kuizima kabisa Kibango. That's why tunaona Kibango hatuisikii sana, tunaisikia ni Komasava. So hiyo bwana ikaonekana kwamba ameweza kumuua fulani hivi Lava Lava kwa namna moja nyingine, lakini hapo hapo pia impita muda kidogo tunaweza kuona kwamba singeli yake, ngoma yake mpya ya mapiano ya Zuchu inaitwa Siji imeweza kubi dropouts, na mpaka hivi sasa ni ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, na ngoma Komasava zinavyoendelea kufanya vizuri, lakini Kibango haijaweza kupewa airtime kubwa sana kwa ajili ya promotion na vitu kama hivyo, na that's why tunaona kwamba ameweza kufail katika engo kama hiyo hapo. So kwa Zuchu kuweza kupata opportunity kama hiyo ambayo inakuwa inamsaidia kwamba muziki wake unazidi kusikika, basi ni moja kati ya jambo ambalo ni la bahati kubwa sana kuweza kupata kitu kama hicho, kwa sababu inaenda kufanya pia uendelee kujitengeneza mazingira ambayo of course ya kuhakikisha kwamba unaweza kuwa unapata airtime kubwa sana kuendelea ku make hits, na hizi hits zinaweza kupata wasikilizaji pia ambao hawa wanazidi kuenjoy ule mziki wako ambao unakuwa unaufanya. So hii ni moja kati ya favor ambayo Diamond Platnumz anakuwa anampatia Zuchu, na hii pia inategemeana kwa sababu pia ndo mwanamke pekee ambaye yupo katika record label, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza hits sana, lakini hii inaweza ikawa sio sababu kubwa, kwa sababu Lava Lava naye ana hits nyingi sana. Tunaona Kibango, tunaona baadhi ya ngoma zake ambazo huwa mara nyingi Diamond Platnumz huwa anaibuka kutaka kuweka verse kutokana kwamba anaona ni idea ambazo zitakuwa ni kali sana na zinakuwa zinafanya vizuri kwa namna moja au nyingine. So hii ni kitu ambayo of course kwa Zuchu imekuwa ni blessing sana, lakini inahitajika utumie uwezo mkubwa sana ili kuendelea kuhakikisha unawaaminisha watu wengi kuhusiana na kipaji chako. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So all in all bwana Diamond Platnumz bwana ameonekana kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo anakuwa anavifanya kwa Zuchu kumtengenezea mazingira ambayo ya kuhakikisha basi anafikia ile destiny ambayo yeye anakuwa anahitaji, lakini kama asiposhtukia mapema basi Zuchu of course ataweza ku lost up vitu vingi sana ambavyo ataweza kupishana navyo na kushindwa kuweza ku accomplish ile destiny yake ambayo alikuwa anahitaji kwa kipindi cha muda mrefu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.